Mambo vipi? Karibu sana katika Mzuka Jackpot, na leo ikiwa ni Jumatano nyingine nzuri sana kwa wewe ambao unakuwa umeshiriki kucheza Tatu Mzuka, na nikukumbushe tu kama pengine umesahau, mambo ni mengi, tupo katika msimu wa Valentine. Tuko katika msimu wa wapendanao. Jamani, popote pale ulipo, kama una mpenzi wako au kama mwenyewe una mshikaji wako mnapendana, sijui una mama unampenda, una baba unampenda, una kaka, una dada, ukae ukijua kwamba huu ndio msimu mzuri wa kuweza kuvuna na kuweza kuyastahamilisha mapenzi yenu kupitia Tatu Mzuka, kwa sababu ukishiriki, ukishinda, na huyo mpenzi wako na yeye anakuwa ameshinda kupitia Tatu Mzuka. Sasa kama kawaida, nikukumbushe tu namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ni 555111. Kumbukumbu namba utaweka namba zako tatu za bahati, kiasi unaweka shilingi 1000. Lakini pia unaruhusiwa kushiriki kama unatumia mtandao wa Yes, unatumia Vodacom, unatumia Airtel ama unatumia Halotel. Nafasi ni yako, ni wewe tu kushiriki kucheza Tatu Mzuka na hatimaye uweze kuibuka kuwa mshindi, uweze kushinda wewe pamoja na mwenzako. Na leo hii ndo tutaanza namna hiyo, yaani ukishinda wewe ujue na mpenzi wako na yeye amefanya nini, ameshinda katika msimu huu wa wapendanao. Hayo ndio mambo mazuri kabisa ambayo bosi amekuandalia katika kipindi hiki cha msimu wa Valentines. Lakini kabla hatujaja kuangalia namba ya bahati leo hii, naomba kwanza nikukumbushe mshindi wa wiki iliyopita ambaye alijishindia shilingi milioni 2 kupitia hapa hapa kwenye Tatu Mzuka.
Kwa jina naitwa Venance John Msuya, ni mshindi wa milioni 2 kutoka Tatu Mzuka. Mara ya kwanza kusikia mchezo wa Tatu Mzuka nilisikia kupitia redio. Kila nikicheza kuna wenzangu wananikatisha tamaa, wananiambia ukicheza hamna, kila siku unacheza lakini mbona upati? Kaambia iko siku nitapata. Mshindi wangu wa milioni 2 kutoka Tatu Mzuka, matarajio yangu nilipia watoto ada shule na kiasi kinachobakia nitaendeleza kibanda changu, tegemea niende nikakope sehemu pesa ili niweze kulipia watoto ada. Lakini kwa kuwa nimepata hii ambayo nimepata kutoka Tatu Mzuka, imenisaidia, imenitoa sehemu ambayo sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nilipigiwa simu, nilikuwa niko site naendelea na majukumu yangu kama unavyoniona. Nikamwambia wenzangu, jamani, nimepigiwa simu kutoka Tatu Mzuka, nimeshinda milioni 2. Wakasema hamna, huo ni uongo bwana. Sasa wanavyoona sasa ndo wanaamini kwamba kweli jamaa kweli kashinda.
Tatu Mzuka.
Na huyo ndo mshindi wetu Bwana Venance ambaye amejishindia shilingi milioni 2 kupitia Tatu Mzuka. Ameshiriki, na ndio maana mara nyingi nakwambia ninavyozungumza hapa kuhusiana na Tatu Mzuka, simwambii mtu mwingine yoyote, nakwambia wewe ambaye unaniangalia.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba 267. Na mwenye bahati kabisa ni mwenye ticket namba GDUKME.
Nakusikia.
Mambo vipi?
Nakusikia.
Haya, unaongea na Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa.
Musa nani?
Musa Asmani.
Musa Athumani, uko wapi?
Nipo Kibaha.
Aha. Umeshiriki kucheza Tatu Mzuka Bwana Musa Athumani?
Naam.
Umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Nashiriki mara nyingi tu.
Aha. Sawa. Sasa Bwana Musa Athumani, unajua tupo katika msimu wa wapendanao eh?
Upo?
Katika msimu wa Valentines, wapendanao. Msimu wa mapenzi.
Aha. Aha.
Sasa kwanza nikwambie, kwa sababu wewe umekuwa ni mwenye bahati,
Aha.
leo hii umejishindia shilingi milioni 2 kutoka Tatu Mzuka.
Nime?
Umeshinda milioni 2 kutoka Tatu Mzuka.
Tafadhali bwana wewe, unasema kweli au?
Nakwambia ukweli kabisa.
Ah. Acha bwana wewe.
Kweli Bwana Musa, una mke au una mpenzi?
Na mke na watoto bwana, sio mambo ya usanii bwana, maana sisi tushazoea kina Zuchu bwana.
Mimi nakupigia simu kabisa kweli kutoka Tatu Mzuka, unazungumza na mimi hapa. Jina langu naitwa Gea Habibu. Kwenye swala la pesa sina masihara.
Sasa naipataje hiyo hela?
Utaipata hiyo pesa, lakini kwa nakuuliza una mke, umesema una mke na watoto, si ndio? Nimekuuliza una mke ama mpenzi, ukasema unaye mke, si ndio?
Nina mke wa halali wa ndoa, sio wa pembeni, nina mke wa halali wa ndoa.
Sawa, yuko wapi? Naweza nikazungumza naye?
Mimi hapo nyumbani sipo, nipo nimetoka kidogo ndo naelekea kurudi nyumbani hapo.
Basi sawa. Maanake katika msimu huu wa wapendanao, yani ushindi wako unagawana wewe pamoja na mwenzi wako. Ehe, kwa hiyo katika ushindi wako mke wako naye anahusika hapo, inabidi umtolee kipande kidogo umpe katika msimu huu wa wapendanao. 500,000 ya mke wako.
Nije?
Nasema inatakiwa umpe shilingi 500,000 mke wako.
Nipe 500,000.
Katika hiyo milioni 2.
Sasa hela yenyewe sijaiona lakini.
Wewe utaiona, usio na wasiwasi, ya kwako hiyo.
Haya, nitashukuru.
Haya, hongera sana Bwana Musa Athumani kutoka Kibaha.
Haya, na mimi nashukuru na nitaendelea kucheza Tatu Mzuka daima milele na nitahamasisha watu wengi tu wacheze.
Sawa sawa Bwana Musa, japo simu yako tumeipata kwa shida sana, mtandao uko unaelekea unasumbua eh?
Huko kidogo mtandao unasumbua sumbua, unaingia unatoka.
Kwa kweli. Basi sawa, lakini hongera sana.
Haya. Haya.
Takupigia simu kukupa maelekezo namna ambavyo utapata pesa yako.
Haya.
Haya haya. Katika msimu huu wa Valentines, msimu wa mapenzi, Bwana Musa amejishindia shilingi milioni 2, lakini shilingi 500,000 ni ya mke wake, shilingi 1,100,000 ndio ushindi wa kwake yeye Bwana Musa, kwa sababu bosi kasema kila atakayeshinda atashinda yeye pamoja na mwenzi wake, ili mradi tu mpenzi wake. Kama huna mpenzi, na imani kabisa una mama, kama mama hayupo una baba, kama baba hayupo dada au kaka, yoyote ambaye utakuwa naye karibu yako ndio unampenda na ndio mwenyewe kipenzi chako, basi atapata sehemu ya ushindi wako. Kama Bwana Musa Athumani milioni 2, lakini 500,000 inakwenda kwa mke wake nyumbani. Kwa hiyo endelea kushiriki kucheza Tatu Mzuka. Jumamosi pia kuna jackpot. Huwezi jua, Jumamosi nawe unaweza ukawa ni mshindi kwenye jackpot kupitia Tatu Mzuka na wewe ukajishindia mamillions ya pesa. Utajua sasa mwenyewe umpe nani, na utajua utashinda shilingi ngapi, na tutakwambia bosi kasema ya kwako shilingi ngapi na ya mwenzio kiasi gani. Hiyo ndio Tatu Mzuka. Na kama kawaida tunakwambia Tatu Mzuka Valentine hii ni upendo usioisha.
Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 1,000 kwenda nambari ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.